Na tutaanza kama hivi tu, Mithali sura ya kwanza mstari wa 4. Hapo ndo tunapoanzia kwa siku ya leo. Mithali sura ya kwanza, pale mwandishi wa Mithali alipoanzia kuandika, alipoanza pale sura ya kwanza mstari wa yes, tutaanzia hapo mstari wa 4. Hebu tusome hapo.
Mithali 1 mstari wa 4. Kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari.
Rudia tena kwa sauti.
Kuwapa wajinga werevu,
Kuwapa, yani hekima hizi ninazofundisha zinawapa nani?
wajinga, wajinga,
Kwa sababu ni unafuatisha ilivyoandikwa hapo. Kuwapa nani?
wajinga,
Maana unajua siku nyingine nikisema mjinga au mpumbavu, mara nyingine mtu anaweza kufikiri hayo ni maneno labda nabii anatukana. Yamo tu kwenye Biblia, yamo tu, moja wapo ni hilo. Masomo haya ninayofundisha yanawapa wajinga werevu.
wajinga werevu, werevu
Imagine mtu alikuwa mjinga kabisa, haelewi kitu, ghafla anaanza kuelewa vitu na anaanza kufanya vitu kwa viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo kuwapa wajinga werevu masomo haya, hekima hizi, na
na kijana maarifa na hadhari.
kijana anapata pia nini? Maarifa. Hadhari ni kama kusema tahadhari, ndio maana yake, kwamba kijana fanya kazi unapokuwa, unapoanza kukua hivi. Sisi wakati tunakuwa, tulikuwa kwa wazazi wetu, sisi tulikuwa tunakuwa. Kama ni mwanaume unajua kabisa utakuwa mpambanaji, unakuwa ukijua hilo. Si mnanielewa eh? Unakuwa ukijua wewe utakuwa nani? Pambanaji, mwanaume, utahakikisha unaleta chakula mezani. Lakini sasa vijana wa siku hizi wengi wa kiume wameharibika. Yaani mimi nimekuwa nilijua kitu kimoja, hakuna kitu kitanishinda katika hii dunia. Hakuna hata kimoja. Hakuna. Hakuna. Na ndio na hii akili hii naingiza kwa wanaume wote. Hata wakiwa watoto wapokee hii akili. Hakuna kitu kikushinde wewe dunia hii. Maadamu umezaliwa ukaitwa mtoto wa kiume, hakuna kitu kitakachokushinda wewe. Utamaster kila kitu. Utamaster kila kitu. Na wewe kama mwanamke uko hapa una mume hajitambui, hajielewelewi, ili neno ni la kwake. Hili neno nilosema ni la kwake. Na wamkizia hii roho ya kujiamini na kuwa mwanaume, kusimama imara, kufanya kazi, kuleta chakula mezani, mipango yako inyooke, iliyokataa ikubali. Hata wanawake, hata wewe uliyezaa mtoto wa kiume pia, ili neno linakuhusu. Huyo mtoto mpandie mbegu, linakuhusu. Sio mume tu, hata mtoto wako wa kiume naye ni mwanaume, hata angekuwa mdogo mdogo. Maana ndio hii sasa, usipofanya hivyo wanakuwa baadaye wanakuwa wengine mashoga, wengine mara nyingine wanaanza kutegemea kwamba apate wapi mwanamke mwenye pesa ili akajikite huko. Mimi nasema NgurumoYaUpako, wanaume ni wanaume kweli. Kusiwe na wanaume mategemezi. Kama kutakuwa na mwanaume tegemezi mpaka kufika tarehe ya leo ninapoongea yuko hapa, Roho ya Mungu amfuate, aanze kumrekebisha kuanzia sasa kwa tamko hili.
Ni ajabu jinsi wanaume sasa hivi vijana wanatafuta wamama wenye pesa. Na ni lazima, yani lazima sasa shetani amekubali, yani amewafanya wawe watumwa. Kwa sababu sasa kama hujitambui na hujielewi, unaweza kufanywa uwe kitu yoyote tu. Lakini kama unajitambua, hata ukitokea hivi inaonekana huyu ni mwanaume anakuja. Lakini vijana, hii roho naikemea kabisa hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii kabla sijaendelea mbele kuikemea, kuilani na kuitumbukiza kuzimu, irudi kuzimu kabisa, isinyanyuke hapa kabisa kabisa kabisa. Vijana, wanaume, wa baba, mjitambue kuanzia leo. Muwe watu mna provider, kwa Kiingereza tunasema watu mnaweza kutoa mahitaji yote ya nyumbani. Mtu ambaye hukurupuki, yani kwa hasira ukiambiwa ada hamna, unakasirika. Kwa nini ada hamna? Kwa nini? Unatulia kwanza. Tuliza akili kwanza, tuliza ball kwanza, alafu baadaye unajua jinsi ya kulipiga. Lina hela inafanyaje? Inakuja kupitia kazi za mikono yako. Hiyo roho isiwepo hapa. Imeteketea kwa jina la Yesu. Hapa nimeshatamka. Keti. Unajua enzi sisi tunakuwa watoto mpaka tumekuwa vijana. Ni kweli, unajua mambo yani enzi hatukuwa tunasikia sana mambo ya ushoga shoga. Miaka hii tunasikia sana. Miaka hii ndio kwanza tunasikia habari za wanaume vijana wanakuwa tegemezi kwa wanawake. Hii kitu haijawahi kusikika. Yani akili, niangalie akili yangu nikijaribu kufikiri mwanaume umekaa unamtegemea mwanamke, haiji. Yani nawaza kuna tatizo gani limetokea kwenye akili yako? Ni kushindwa maisha. Umeruhusu roho ya kushindwa maisha. Maisha yako mengi, maisha, hebu angalia kila sehemu, angalia, look around. Angalia maisha kote kila sehemu, angalia, angalia life. There is life everywhere. There is life everywhere. Unakwama wapi? Unakwama wapi? Ukimwambia Mungu, Mungu katika roho yako ya kuwa mume, mwanaume, umeniumba mimi kuwa mwanaume. By the way, Mungu ni mwanaume, sio mwanamke. Nataka niwaambie wazi, tusije tukaleta ile roho ya Marekani inayo Wamarekani wanasema hii Biblia bwana, kila mahali pa Mungu ameandika God said, he said, he said. Kwa tubadilishe tuandike she said. Wewe kwenda zako, hakuna kitu kama she said. Mungu ni mwanaume. Sasa ukibadilisha she said na pale palipoandikwa Mungu ni mume wa wajane, utabadilishaje? Naanza kuleta mambo ya ile lugha nyingine ile. Wale wanawake wale kule wanaoana wanawake kwa wanawake, ile lugha. Ndio hicho kitu wanachokitafuta. Watu wajinga sana hawa. Haya, Mungu ni baba. Mungu baba, sio Mungu mama.
Ndio maana mimi mnaniita baba, hamwezi kuniita babu. Sijawahi kuwa babu kwenu na sitakaa niwe babu kwenu. Ndio maana Yesu wanafunzi walipomuuliza tufundishe kusali, aliwaambia semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kama ikiwa wewe Yesu unamuita huyu babu baba, basi hakuwafundisha kusema kwa kuwa mimi ni baba kwenu, nyinyi semeni babu yetu uliye mbinguni. No. Kwa sababu Yesu ni baba kwao. Maana ndiye kiongozi aliyowavua wao kuwaleta katika kuwa mitume. So as much as he was a father to them, ina maana angewaambia sasa msalipo semeni babu yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe babu. Lakini Yesu ni baba, Mungu ni baba. Kwa hiyo mimi ni baba kwako, na ukizaa mtoto ataniita baba, akizaa na yeye mtoto ataniita baba, kwa sababu ni spiritual realm, ni ulimwengu wa roho ambao hauchakai. Paulo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unabaki kuwa ule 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 ule. Akujalie Mungu kubaki vile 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 vile. Ay. Usiwe na uchakavu, usiwe na uchakavu, ubaki kuwa imara katika mwili wako na viungo vyako vyote. Hallelujah. So ukiona mtumishi yoyote anaitwa, yani anaanza kumuita mtumishi mwingine babu wa kiroho, jua hawa ni kizazi cha watu wasiojua nini wanafanya duniani. People who don't recognize themselves. I can never be your grandpa, spiritual grandpa, spiritual grandpa, spiritual father, spiritual daddy. That's good for you. Tukitaka kuchanganya na Kimarekani kidogo. That's good for you, man. Come on now, mpe Yesu makofi ya nguvu zaidi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo wanaume, nilikuwa naongea, muwe imara. Mchukue ile roho ya kuwa mume, majukumu. Mwanamke naye majukumu yake, awe mwanamke majukumu yake. Mwanamke hauko complete bila mwanaume. Ile lugha ya Marekani wanayosema feminism hakuna, hapa naikataa. Feminism hakuna, naikataa. Yaani kwamba mwanamke ni mwanamke, anaweza kila kitu bila mwanaume. Hauwezi chochote bila mimi mwanaume. Hamna. Mwanaume ndo anafanya uwe mwanamke, mwanamke aonekane yupo. After all, mwanamke hakuanza peke yake, alianza kutoka kwenye ubavu. Niambie kama kuna mahali uliwahi kusoma mwanaume aliachwa amelala, Mungu akaenda kuanza kuchukua udongo mwingine kwenye kisuguu, akaanza kuumba mwanamke. Pale ningekukubalia na wewe ni master. As much as mimi mwanaume nilipigwa usingizi nikalala ukatolewa ubavu, hapa nilipo kuna ubavu mmoja haupo. Ili wewe utokee lazima ubavu mmoja kwangu uwe haupo. Ukihesabu mbavu za kiume, ubavu mmoja umepungua. Huu ubavu unawakilisha kila mwanamke aliyeko duniani. Sasa wanawake wataanzaje wengine kujiinua waseme hata sisi tuna? Hauwezi, na kukanyaga chini hauwezi.
Mpe mwanaume heshima yake. Lakini yule mwanaume anayejitambua, anayejua majukumu yake, kama bado mambo hayajakaa vizuri, muombee kwa Mungu mambo yanyoke. Kwa hii roho, au niongee kile kiassemblies au kipentekoste, roho. Maana hao watu nao bwana wana lugha zao za ajabu. Hii roho ya kusema kwamba mwanamke anaweza hata bila mwanaume, hiyo lugha hiyo ni ya kuzimu, haipo. We kama unaweza weza, lakini sio useme bila mwanaume, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo pokea haya maneno, kwa maana yanakupa wewe nini? Kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na tahadhari. Tahadhari zipi? Ndio hizo nilizozieleza sasa hivi. Tahadhari, unajua kabisa hii njia ni sawa, hii sio sawa. Lakini kama huna tahadhari, unakwenda tu liwalo na liwe. Mimi kwangu hapa kwenye imani hii hakuna cha kusema haki za binadamu. Mashirika yanayosema haki za binadamu ni mashirika yamesajiliwa huko duniani kama mashirika mengine. Hapa tunafuata kauli ya neno la Mungu. Basi hii ndio haki za binadamu. Biblia ndio haki za binadamu. Biblia ndio haki, kitabu kitakatifu cha haki za binadamu. Sio hizi za kutungwa huku. Hizi za kutungwa tungwa huku zinatuletea matatizo. Ndio hizi zinakuja zinasema kwa nini anapinga? Kwa nini anapinga ushoga usiwepo? Ha? Hebu nenda zako huko. Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi na hiyo mambo unatuletea huku? Sisi tumefuata neno la Mungu aliye hai. Nafikiri hata rais wetu kuna wakati alipinga pinga hii mambo. Kataa kataa hii kidogo, wakaanza kumletea letea maneno maneno hapo. Hii maneno maneno hii naifuta hii maneno maneno yote. Na kama wataendelea na maneno maneno, Masters of the Dragons waendelee kuwatumia mbegu wasizozielewa mpaka washike adabu, wajue yuko Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Sasa tuende kwenye tafsiri ya haraka haraka hapa mara moja, alafu tumalize. Haleluya. Kwa hiyo wiki iliyopita tulijifunza kuhusu Zakayo. Tulisoma katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 2, wa 5 hadi wa 10. Mnakumbuka eh? Leo nataka tuangalie tu tafsiri ya neno moja alafu tusome mstari fulani hivi tuwe tumemaliza. Yesu mahubiri yake yote yalikuwa nje ya box, tofauti na Mafarisayo na Masadukayo. Alipokuja Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ndani ya box. Yesu alikuwa nje ya box. Ndio maana hawakumuelewa kabisa. Ndio maana walikuwa wana mix kila neno alilokuwa analiongea, walikuwa wanamchanganya. Lakini Yesu alikuwa na msimamo eti. Alisimama imara. Na huyo ndio Bwana tunayemfuata sisi. Alisimama imara. Yesu hakuyumbishwa.
Yesu aliposema hawa watu waketi chini tuwalishe chakula, hata alipopewa sababu ya kwamba chakula hakuna wala hela hamna inayotosha, hatuna mikate, Yesu msimamo wake haukubadilika. Alisema wapeni ninyi chakula. Ndivyo tunavyopaswa sisi kuwa. Mara nyingine fedha hazituendei kwa sababu tunakuwa ni watu wa kubadilika badilika, watu tusio na msimamo. Fedha inakaa na mtu mwenye msimamo. Kupata fedha unaweza kupata, lakini kama huna msimamo itakuacha. Ndio ile mithali yangu, ndege uliowakamata wakikuponyoka wataruka. Hiyo ndio maana yake. Sasa niliwaambia mfano, Yesu alipita, tulisema mji gani? Yeriko. Alipita katikati yake, sawa? Tukasema tukasoma alipopita katikati ya Yeriko, kumbuka alikutana na kipofu Bartimayo mwana wa Timayo. Kwa nini yule Bartimayo hata alipomuita Yesu, Yesu alikuwa anakwenda tu mpaka baadaye ndio akasema haya, huyu anayeniita. Tukapata tafsiri ya kwamba Yesu ana majukumu mengi ya kutekeleza. Maono yake ni makubwa sana, anataka kuufikia ulimwengu. Je, ulikwisha ona wito wake ulivyokuwa? Uliona alichotangaza kuhusu wito wake? Hebu tusome kuhusu wito wake kwanza, maana bila kujua wito wake ni ngumu sana kuelezea tafsiri ya mambo mengine. Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kufanyaje? Now ngoja kwanza. Wait a second. Kuwahubiri maskini habari njema. Kuna sehemu Yesu anasema heri walio maskini wa roho, kwa maana hao ufalme wa Mungu ni maskini wa roho. Na yeye ametumwa kuwahubiri maskini, sio maskini wasio na pesa au wasio na maisha, maskini wa wahitaji wa mambo ya hawa ndo wanaitwa maskini, kama tulivyo mimi na wewe. Sisi ni maskini wa roho, tunadumu kuwa tunahitaji kila siku. Kwa hiyo na Mungu amempa nabii mkuu assignment ya kufikia ulimwengu, kuwaletea neno la kinabii maskini wa roho. Kwa hiyo ukishajua wito wa Yesu kuwa anasema roho,
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Hebu tuachie hapo, tuachie tu hapo kwanza, turudi kwa Zakayo. Tulisoma kwamba hakumuitikia Bartimayo, baadaye akamuitikia akamponya, akaondoka. Ilikuwaje akafika kwa Zakayo akasimama? Tafsiri yake ilikuwaje? Niliwapeni attraction. Alijua Zakayo anajua wito wangu.
Zakayo ingawa ni mwenye dhambi mkubwa sana, anajua lakini wito wangu mimi nilioitwa kuwahubiria nani? Habari. Sikiliza maneno ya Zakayo. Nusu ya mali yangu nitatoa kuwapa, kwa sababu mimi sio nitakayegawa kwa maskini, maana hiyo assignment unayo wewe ya kuwahubiria maskini wa roho. Nusu ya mali yangu nitakupa. Ayayayayayayaya. Nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Wengi wengi tunaposoma hiyo habari tunafikiri maskini wasio na hela. No, Zakayo alisoma assignment. Kumbuka alikuwa ni mtu mkuu, ni mtu tajiri. Kwa mfano, mimi nikienda mbele ya rais wa nchi ya Tanzania, lazima rais atakuwa amesoma profile yangu. Anajua huyu kazaliwa wapi, ni mwenyeji. Hawezi pale kuniambia hivi umezaliwa wapi, na amenialika Ikulu. Yaani ameshasoma kila kitu, anajua kazaliwa wapi, baba yake alikuwa nani, alikuwa anakaa wapi mara ya kwanza, akahamia wapi, amesoma wapi, hivi na hivi. Ndio maana nimempa kibali cha kuja mbele. Kwa hiyo Zakayo alipoitwa, mpaka apande juu ya mti, amekwisha soma habari za nani? Ndio maana alikuwa anatamani kufanyaje? Kumuona. Na kwa sababu alikuwa ni mfupi wa mwili, alijiongeza. Akapanda juu ya mti. Lakini Yesu alipomwambia ile attraction kwamba leo nitakuwa nyumbani kwako, imenipasa kushinda nyumbani, Zakayo alijua huyu mtu hawezi kushinda kwangu bure. Nitafanya nini ili kwamba assignment yake, kazi yake, wito wake uende mbele? Mimi ni mwenye dhambi. Kuna sehemu Biblia inasema kwa kutoa sadaka zenu ili wa maskini wafikiwe, mtasamehewa dhambi zenu. Kwa hiyo Zakayo alipofika Yesu nyumbani amemwandalia chakula, Zakayo anasema nusu. Now, fikiri utajiri wake wote, duara zima la utajiri wake, kata nusu ya mali yangu, ya utajiri wangu, mali pamoja na pesa zote nilizonazo benki, nusu nazitoa kwa ajili ya maskini. Na kwa sababu wewe ndiye una assignment ya kufikia, kuwahubiria, wewe ndiye Roho wa Bwana amekupaka mafuta kuwafikia maskini wa roho, mimi nakukabidhi nusu ya mali yangu. Think about that. Baada ya kuwa na nusu ya mali yake amempa Yesu, bado anarudi tena katika nusu niliyobaki nayo. Kama kuna mtu yeyote sasa, hawa hasa anataja sasa binadamu wengine huko kawaida nilomnyang'anya hawa mimi nitamalizana nao, nitawarudishia mara nne hawa. Ile haimuhusu nani? Yesu. Lakini kuna fungu lingine tena katika itakayobaki atatoa tena briefcase nyingine, amwambie mzee, hii iwe ficha hii. Hii ni ya kwako. Na ndio maana mnakumbuka hata yule mama alipomimina ile marhamu miguuni kwa Yesu, neno lililotamkwa na mtu mmoja katika ule mkutano alisema, kwa nini hii isiuzwe pesa yake? Yesu alisema, maskini kama ni hao mnaowaongea nyie, hao mnao siku zote. Mimi nimetumwa kwa ajili ya maskini wa roho. Hata hapa nipo kwenu nyie ni maskini wa roho, hamjanifanyia kitu tangu nimeingia. Unasikia Yesu alilalamika, tangu nimeingia hapa hamjanifanyia kitu. Mlichofanya mmenipikia tu ugali, mmeniwekea mezani.
Sasa ugali ni kila mimi nitafikaje Moshi kuhubiri habari? Nitasafirije kwenda Zanzibar kufikia mji wa Zanzibar? Nitasafirije kwenda Kigoma? Keti. Kwa hiyo umeshaona mpaka hapo tafsiri ya nini? Lile neno ambalo nani huyu Zakayo alilitranslate, tafsiri wito wa Yesu kuwafikia maskini. Now think about that. Hebu naomba tuangalie kitu kimoja hapa. Wangapi mpaka hapo kuna ufahamu fulani unafunguka? Fikiri nje ya box. Lakini ukifikiri ndani ya box haraka sana utawaza ni kuwapa maskini waliokaa na bakuli barabarani. Lakini huyu alisoma assignment. Sasa wale maskini waliokaa, hebu ngoja niwaulize, maskini waliokaa pale barabarani, hata ungepita hii barabara hapo mjini pote uwakute maskini mmoja hapa mmoja, utawapa nusu ya mali yako yote? Hata wewe fikiri kwa haraka. Ni haiwezekani. Utatoa tu shilingi 1, 10 hivi. Lakini bwana mkubwa, kwa bwana mkubwa kuna attraction. Nusu huyu atafanya kitu cha maana, kwa sababu hapa ametoka Galilaya anakwenda wapi? Yerusalemu. Na kutoka Galilaya mpaka Yerusalemu kwa basi, luxury coaches, ni masaa 8 kama kutoka hapa mpaka Dar. Yesu alikuwa anatembea kwa mguu. Ndio maana anapita kwenye hiyo miji yote, anapita katikati kwa mguu. Masaa 8 ya basi, tembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Dar. Sasa huyu tajiri mmoja ni mwenye dhambi, katupwa, kakataliwa makanisani, kapata kibali mbele yake. Unaweza kuwa umekataliwa makanisani, umepata kibali mbele ya nabii, kwa sababu Mungu anataka kukuvusha. Mungu anataka kukupa hatua mpya maishani mwako, na upokee hiyo hatua mpya maishani mwako. Kila jambo alilolikusudia Mungu maishani mwako litimilike. Yes. Keti. Lisianguke hata moja. Nusu ya mali yake. Na hebu tuangalie jambo moja hapa. Tuone yani ile contrast wanasema kwa Kiingereza. Yesu alikuwa anahubiri, anawaza, anaishi nje ya box. Ndio maana anasema nalikuja kwa walio wangu, walio wangu hawakunipokea. Lakini wale walio nje ya box, wale walio nje ya box nimewapa uwezo wa kufanyika wana. Ndio sisi tunaoliamini jina lake. Lakini wale nilokuja kwao ndani ya box hawakunipokea. Lakini wale walio nje ya box wamenipokea. Wale ndio nimewapa uwezo wa kufanyika wana. Marko, tusome Marko. Nisomee Marko. Marko sura ya 10. Tumuone tena mtu mwingine ambaye alikuwa na sifa ya Zakayo. Mtu mwingine aliyekuwa na sifa ya nani? Kama Zakayo, lakini hakujitambua huyu jamaa. Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 22. Twende. 17 mpaka wa 22 mstari.
Marko 10:17 mpaka 22. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio,
Mtu mmoja tena huyu sasa alimjia Yesu mbio.
akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Ona maswali yake anayoanza kuyapose kwanza.
Anamuita Yesu mwema, amekimbia mbio, amemfuata, ametaka nafasi ya kuonekana na Yesu, apewe appointment. Zakayo hakutaka, yeye alisema mimi ni mwenye dhambi, huyu mtu wala sitaki, mimi nitakaa juu ya mti tu. Yeye apite zake chini. Yeye apite zake chini aende, mimi nitamwangalia tu namna hii basi. Lakini huyu jamaa alikaa kwenye dini, kaona kama hivi, kwa nini mimi nilivyo tajiri hivi nisiweze Yesu nisiweze kumtokezea? Akapiga mbio, akamfuata, kapenya kapenya kapenya, kafika. Alafu alipofika afanyaje?
Akamuuliza, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Anasemaje? Anauliza swali. Zakayo aliuliza swali jamani? Nani aliyemuuliza swali? Nani aliyemwambia maneno? Siku zote ni vizuri kuketi uambiwe. Huo ni unyenyekevu level nyingine. Huyu bwana anajua kila kitu. Kwanza ni tajiri, ana kila kitu. Alafu anamuuliza swali, nifanye nini nipate kuurithi uzima? Twende.
Mstari wa 18. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Inabidi Yesu amletee matukio kidogo. Endelea.
Wazijua amri?
Anamjibu sasa, unazijua amri?
Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hizo ni amri 10 zile za msingi. Ndio maana niliwaambia Jumapili iliyopita, we unataka nabii akuhubirie kuacha dhambi. Yesu anauliza, kwani wewe si unazijua amri? Sasa mimi wewe unataka nikuhubirie nini? Hata angalia, thibitisha hapo alichomjibu. Thibitisha.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Sasa unataka tena nikuhubirie nini? Kama unajua umefanya kosa, tubu. Si unajua umefanya kosa? Endelea mbele.
Mstari wa 21.
Anasemaje Yesu?
Yesu akamkazia macho.
Ina maana kuna jambo moja zaidi ambalo Yesu analiona ndio la msingi kulingana na wito wake yeye. Kwa sababu ukiangalia Biblia yako, kama unasoma Biblia yako iwe ya kwenye digital Bible ya kwenye simu au ya kwenye makaratasi, kwa juu kabisa patakuwa pameandikwa kuna mtu tajiri. Mtu mmoja tajiri.
Mtu aliyekuwa tajiri.
Yes. Hiyo sasa umeona kichwa cha maneno pale juu. Mtu
Aliyekuwa tajiri.
tajiri huyu jamaa. Anamkazia macho, anasema huyu jamaa anajifanya kuniuliza haya mambo. Mbona yuko ndani ya box sana? Wakati tuko nje ya box, tunatembea kwa mguu kutoka Galilaya kwenda Kumbuka huyu hapa anakutana na Yesu katika ziara hii, Marko 10.
Yerusalemu.
Anakutana katika njia hii ambayo Zakayo atakutana naye. Njia hii kutoka Galilaya kwenda huku huku, anakutana na vipofu, anakutana na watu wenye shida, anakutana na watu wenye ukoma, alafu bado huku huku tena anakutana na matajiri. Kila mtu ana Kiswahili chake. Zakayo tu ndo alionyesha msimamo. Mimi napenda sana watu wenye dhambi, kwa sababu watu wenye dhambi wanatubu, wakitubu wanatubu kweli na wanaleta sadaka bila utani. Lakini watu walioshikamana na makanisa wanakuwa na ukurutu, au wanakuwa ndani ya box. Yaani kila kitu wanajua, kumbe hawajui.
Ndio maana unaona hata Muislamu akija akipokea nguvu hii ya Mungu anaishika, anashika kabisa na anajitoa kabisa kwa Mungu. Nenda kwa wale Wakristo waliokuwa ndani ya box. Kule alifanywa shemasi, kule alifanywa mzee wa kanisa, kule alikuwa sijui nani, kule alikuwa nani, kule amefika hapa anajua kila kitu. Anataka hata kumfundisha nabii. Wakati alikuja hapa amebebwa, nabii amemfungua. Kule kote wameshindwa, hapa nabii amemfungua. Halafu baada ya kufunguliwa anataka kumfundisha nabii kazi. Kazi ipo. Kwa hiyo hapa nataka tuone huyu anajibiwaje huyu. Maana Yesu alipomwangalia alimwangalia katika jicho lingine kwamba huyu ananitaabisha. Mbona kuna mambo ya msingi anatakiwa kunifanyia mimi? Ananisumbua kwa habari ambayo imeandikwa kwenye Biblia tayari. Wewe unasoma pale amri 10 zile. Unanisumbua nini tena? Fanya vitu vya msingi. Twende pale mstari unaofuata.
Mstari wa 21. Yesu akamkazia macho, akampenda.
Akampenda kwa upande upi? Wa pesa. Kwamba huyu jamaa akiwa na akili anaweza akaendeleza ufalme wa Mungu. Akanisaidia kuwafikia maskini. Akanisaidia kuwapelekea habari njema maskini. Twende.
Akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Akamwambiaje? Oh. Tuendelee.
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote,
Ukauze ulivyo navyo vyote,
uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Kwa hiyo kuna vitu viwili. Nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Okay, shika amri utaurithi, lakini ukiurithi kule hamna sofa, hamna nini, hamna nini. Hakuna hazina. Pako seti tupu. Ili uwe na makao sasa pale pawe ni nyumba ya kufikia, ni lazima uweke nini? Hazina mbinguni. Anamwambia nenda ukauze. Jamani, nimeona shughuli imeanza hapa. Tumefika kwenye fedha tayari. Kauze vyote ulivyo navyo uwape masikini. Maana yake unaniletea hapa niweze kuwafikia maskini. Na ndio kitu kilichomuudhi huyu jamaa, kwamba yani huyu anataka nikauze vitu vyangu nimletee eti akawafikie maskini, sijui eti watu wengine bwana. Sasa zile mbio zote ulizokuwa unapiga unanifuata za nini? Ulifikiri mimi mjomba wako? Mimi sio mjomba wako, sio ndugu yako. Mimi ni mtumishi wa kiroho wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kiasi cha kwamba unanikimbilia, ina maana kuna majukumu unataka nikupe. Wewe mpaka umenikimbilia mimi, kuna kazi unataka mimi nikupatie. Unadhani kwa nini kuna wengine niliwaponya wakasema wamepona, ameamka, nitakufuata kokote uendako? Wakasema maskini we jamani, nenda nyumbani, nenda tukawaambie, kashuhudie nyumbani, sije kuwa mzigo kwangu. Kwa nini hao niliwakataa, lakini wewe nakwambia kauze? Hivi niwaulize swali, Zakayo angemwambia nitakufuata kokote uendako, Yesu angekataa? Jibu. Lakini unaona Yesu naye alivyokuwa smart. Hakutaka hata Zakayo, alifunga hata kinywa chake, alisema labda namfunga kinywa asije akajaribu kuniambia atanifuata. Kwa sababu akiendelea kubaki hapo alipo kuwa mtoza ushuru, Kila mwaka atakuwa anatuma nusu ya mali yake. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Lakini kuna watu wengi Yesu walimwambia nitakufuata kokote uendako, akamwambia hapana. Nenda, rudi nyumbani, nenda kahubiri. Kashuhudie watu, kawaambie watu Yesu kakuponya. Hiyo kama ni kazi hiyo ndo nimekupa. Maanake huko huko utajitunza wewe mwenyewe. Kija huko utaongeza bajeti ya serikali. Na kina Petro hapa nao wana maswali, Na sisi tumekufuata tutapata nini? Hebu angalia matatizo. Hamna kitu cha bure. Hao watumishi wangu hao hapa hao mnaona. Lazima niwape hela hawa. Niwatunze hao, ndo watacheka hivyo wanavyocheka. Kuna cheko ni adimu kuzipata. Lakini ukishamwaga hela unaona baba jamaa, mwanaume wa shoka. Sio mchezo. Wewe unafikiri viongozi wote wa serikali wale wanaosema kwa kweli Mheshimiwa Magufuli juhudi zako ni kubwa sana Mheshimiwa Rais. Wengine wanainama, wengine wanafanya. Wewe unafikiri wanafanya bure wale? Kuna briefcase mahali. Rais anaongea tu tayari mwingine anaanza hakuna mtu kama Magufuli, anaanzisha wimbo. Eti wimbo tunaanza ghafla. Kuna pesa mahali watu wanapata, wanalipwa. Ndio maana mtu akitoka pale, hata tu akitumbuliwa tu, utamuona sasa kwanza serikali yenyewe. Ungeongea hayo wakati uko kule. Wakati unapewa pesa. Pewa mtonyo kule, ongea sasa tusikie. Umetoka nje unaanza maneno. Ndio maana mimi sitakagi kuwasikiliza watu kama hao, maana ni wanafiki. Wewe uko ndani ya huduma umenyamaza, umetoka nje ndio kuna kitu ulikuwa unapata huku ndani wewe. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Sasa umetoka nje ukipata na utakipata. Fanya mchezo nini? Ukipate huko. Au kuna issue hapa. Unakazana, anamkimbilia nani? Yaani kana kwamba anaenda kufanya tukio moja litakalomshangaza kila mtu. Mpaka watu waseme, nani huyu? Ni huyu tajiri fulani mwenye maduka fulani hapa mjini. Huenda anapeleka briefcase. Na safari ndefu ya mzee. Kufika pale eti anauliza jibu. Anauliza jibu, kitu anachokijua. Anaambiwa hii hiyo nimeijua tangu. Kwa hiyo unataka kazi nyingine, si ndio? Unataka nikupe kazi. Sasa nitakupa kazi. Kauze vitu ulivyo navyo, lete fedha tuwafikie maskini. Unaona neno maskini lile lile la Zakayo linatumika hapa. Tofauti ya huyu na Zakayo, huyu anaambiwa na Yesu tuwape maskini. Zakayo anasema yeye mwenyewe nusu. Hiyo ndio toba ya kweli. Ndio maana baada ya kusema hayo akaambiwa wokovu umefika. Lakini huyu hapa muangalie, twende pale, twende pale. Ehe.
Mstari wa 22.
Tuone atakavyokuwa ame react.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Yaani neno hilo tu akakunja uso. Ehe.
akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Hebu angalie.
Angalia, kumkimbilia kote Yesu, kageuka kakunja uso. Kama mwingine hapa, kwenda pale kwa nabii, akawa mkali kweli, ananigombeza. Ulikuwa kwa nini hujaja hapa muda mrefu mpaka unakuwa na wewe mimi? Sasa nabii ananigombeza bwana. Anakunja uso, anaondoka. Kwani matatizo ni ya nani? Ukikosa nabii atakugombeza, kwa sababu anakuambia ukweli ili upone. Hebu fungua mstari wa 10 na Luka 17 mstari wa 17. Hapa tutakuwa ndo tunamalizia hapa sasa kwa siku ya leo. Kwa mstari huo ndo tutakuwa tunamalizia ili uone kwamba Yesu Kristo. Kwanza nataka niulize, mmeelewa kuhusu hilo jambo eh? Mmeelewa ile tafsiri niliyoileta ya neno maskini? Maana kumbuka ujumbe wangu wa leo wa nje ya box unajikita kwenye ile tafsiri ya fafanuzi kuhusu neno maskini. Sababu wengi mnaelewa tu maskini ni labda ni wale ombaomba wa barabarani, si ndio? Lakini hapa ni tofauti, maskini wa roho ambao Yesu ndio ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo nafikiri leo kama watu wa chuo kikuu cha manabii tumekava hii topic, sawa? Tumeielewa sasa rasmi kwamba kuanzia leo ieleweke kwamba maskini waliokuwa wanazungumzwa wakati wa Zakayo na wakati wa huyu kijana tajiri na wakati wa pale anaposema nimetumwa kuwahubiria maskini habari njema, na ya kwamba heri walio maskini wa, hayo maneno yote maana yake ni hii, ni wewe na mimi. Kufikiwa sisi ni gharama. Ndio maana kijana kama yule tajiri ambaye anajua dini tayari, ni mtu wa dini, ni Mpentekoste. Kama leo ingekuwa leo ungesema Mpentekoste leo. Kama yeye amegoma kutoa pesa akakunja uso kwa sababu alikuwa tajiri, basi tuachane naye, twende nje ya box, tuwakute kina Zakayo, watoza ushuru, watu wenye dhambi, lakini watu matajiri. Twende nje ya boksi. Na ndicho kitu Yesu alichokifanya. Yesu akaenda mpaka nyumbani kwake. Je, yule kijana yule Yesu alienda nyumbani kwake? Tutabaki kumkimbilia tu nabii. Lakini kuna watu Yesu anaenda nyumbani, anajua hapa sijapoteza muda na nguvu. Nikitoka hapa briefcase kwanza ya kwangu, lakini kuna fungu nusu ya mali ya huyu jamaa, yote ameitoa kwa hiari. Ufalme wa Mungu sio mchezo bwana. Ufalme wa Mungu sio utani. Unapelekwa kwa hela. Ndio maana lazima katika miezi mitatu hii watu wote mtoke kiuchumi ili kwamba tuweze kuendelea na mambo mengi muhimu. Lazima uchumi wako uweze kurecover, uweze kurudi, uweze kuwa sawa sawa, na ninadumu kuutamkia uweze kuchipuka, uweze kuwa hai, ili uweze kurudi sawa sawa tena, mambo yako yote yaanze kuchanua tena kwa upya. Kama umeamini umepokea. Kama umeamini umepokea. Ndio maana siku ile niliwaambia kwamba unapotoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ukapokea tamko la kinabii, hiyo ni baraka kubwa sana sana kabisa, tofauti na mtu anaweza kutoa ile kwenye michango ya hisani.
Michango ya hisani wanasema tukutoa ni moyo wala sio utajiri. Si mnajua hiyo eh? Jamani tutoe kwa moyo, lakini hakuna tamko la kinabii. Pale hamna kupokea. Na pale unahitaji upewe hesabu na ujue kile kitu kimeendaje, kwa sababu hiyo ndio njia pekee utalinda mali uliyotoa. Lakini mahali unapopokea nini? Tamko. Hilo ni la thamani, haliwezi kununuliwa kwa sadaka yoyote unayoweza kuitoa. Kwa sababu kwa tamko hilo hilo moja, yule mama alikuwa kichaa akafufuka. Anaweza kutoa nini ikaweza kulipia ile? No, jibuni. Yule mwanaume alishapoteza mke. Wewe piga picha hapa, wewe mwenye mke, wewe mwenye mke, hata mimi mke wangu yule, piga picha awe kichaa. Ujue kabisa huna, uende uzunguke kila sehemu, kisha mtu mmoja tu atoe tamko, tayari anaanza tena kuvaa vizuri, karudi kawa sawa. Wewe unanilipa kiasi gani? Yaani hata wewe na mke wako mkajitolea kufanya kazi kwangu miaka 10 nyumbani bure, muwe watumwa, haitoshi kulipa gharama ya maisha. Haitoshi kulipa gharama ya maisha. Kuna mtu alikuwa anauzwa kwa sababu ya deni kwenye Biblia, yeye na watoto wake, na Biblia inasema hata wakiuzwa hawatoshi kulipa deni. So unaona thamani ya maisha ilivyo. Kwa hiyo unapopewa tamko, yani hicho umepata kitu cha thamani kuliko chochote unachoweza kutoa. Tena mara nyingine ukitoa kama hujapewa tamko kwa nabii, bora umwambie naomba tamko, kwa sababu tamko nitakwenda nalo kila sehemu na nitavuna. Lakini kwenye michango ya wahisani isiyo na tamko hamna kitu. Ndio maana hutakiwi kuombwa sana kutoa kwa ajili ya kazi hii hapa. Tulikuwa tunasoma sasa pale, tumuone, tumalizie sasa pale, tumalizie hapa. Nilisema Luka 17:17 eh?
Ndio.
Lakini wewe binafsi utasoma kwa wakati wako kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 19. Mstari wa 11 mpaka, hebu soma wa 11 unasemaje?
Luka 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Now listen. Now listen. Katikati ya?
Samaria na Galilaya.
Yes. Sasa ni pale wiki iliyopita alikuwa akipita katikati ya, na hapa anapita katikati ya, yani kwenye ile barabara kuu ya mjini, yani ile barabara kuu ya mji, huku na huku anapita katikati na wanafunzi. Na sio miji mikubwa kama hii unayoiona leo. Vimji vimejengwa kiajabu ajabu. Lakini kuna wajanja wa mji wakati huo. Fanya ukorofi tu basi, unajua tena. Sasa Yesu alikuwa na Yeriko, amepita katikati. Pale anakutana na kipofu Bartimayo. Na nani mwingine yule tajiri? Zakayo. Baada ya hapo huku mbele tena Samaria, maana unaanza Yeriko kwanza ndio unaenda Samaria. Ukitokea Galilaya unaanza kwanza, ukitokea Galilaya unaanza Yeriko ndio unaelekea Samaria. Ukifika Samaria Judea unaanza kuanza kuteremka kwenye materemko ya kuelekea Jerusalem. Kwa sisi tuliokwenda ndio picha tulionayo. Sasa ambapo kule mbele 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 kama vile ukifika kule Kibaha kule unakaribia karibia kule da kule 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 umeteremka hivi kwenda materemko ya Yerusalemu, ndio akaanza kusema. Alipofika pale akaanza kuulilia materemko ya Yerusalemu. Akasema, light kama ungelijua Yerusalemu. Nakumbuka kuna mastori kama hayo eh?
Ehe, basi tuachie hapo. Sasa turudi hapo. Unajua bwana, hapa kuna mambo mengi mazuri. Hapa anapita katikati ya Samaria. Samaria ndio pale ambapo kulikuwa na mtu aliyepigwa siku moja, baba askofu wa Hasham walikuwa wakapita nao wanamwacha na akaachwa pale. Mnakumbuka story ile? Kati ya mastori ya Bible yaliyobamba sana. Maana hiyo ninawaletea neno kulingana na lugha yenu ya sasa. Nje ya box, sio ndani ya box. Basi palikuwa na Msamaria mmoja, hiyo ndani ya box. Nje ya box, mastori ya Bible yanayobamba. Hapo ndo umeelewa. Umeona mmecheka? Umeelewa nyie? Hebu rudia mstari wa 11 tupate tu hiyo picha alikuwa anapita wapi, afu twende mstari wa 17.
Luka 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Yaani ni kama kusema alikuwa akipita katikati ya Arusha na Mombo au na Segera au na Kabuku. Maana kuna sehemu inaitwa Kabuku, sio kwamba nimetunga hapa, au katikati ya Arusha na Chalinze, lakini ukweli ni kwamba alipokuwa anafika sasa ni wapi? Chalinze. Ndio maana yake. Simenielewa eh? Kwa hapa ilikuwa ni Samaria. Sasa twende pale. Mstari wa 17, story yenyewe iko hapa tunapomalizia kwa siku ya leo.
Mstari wa 17.
Ni mmoja tu.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Mzee wa mahesabu anafuatilia mahesabu. Nafikia kwa anawaambia wanafunzi hivi, nakumbuka wale jamaa niliwaponya wale watu 10 wale. Sasa leo hii ni siku ya 12 tunatembea njiani. Tumeanza kuishiwa hapa kidogo. Hivi wale 10 wale waliopona, huyu mmoja ndio amekuja peke yake. Hiyo story ukisoma kuanzia mstari wa 11 ndio wanasoma kulikuwa na nani? Wangapi waliopiga kelele wakisema Yesu tutakase. Yesu akawatamkia kuponywa. Lakini walipopona, Biblia inasema walipokuwa wakiondoka, maana aliwaambia nendeni mkanawe kule kwenye birika fulani. Walipokuwa mkajionyeshe kwa wakuu wachungaji wenu, kwa kifupi, kwa lugha ya nje ya box, kajionyesheni kwa wachungaji wenu. Kwa walipokuwa wakienda kwa kutii neno la nabii, walipochukua hatua ya kutii neno la, wakatakasika. Unapochukua hatua ya kutii neno ninalokuambia, unatakasika, unafunguka. Lakini ukileta matukio, unabaki na matukio yako yale yale ya kwako, unabaki nayo. Isipokuwa ukienda ukatii kwamba nabii ameniambia nitoe sadaka ya ukombozi mara mbili, basi walipokuwa wakienda katika kutii lile neno, ile walivyogeuka tu wakaanza kwenda, wakatakasika. Sasa walipokwenda kujionyesha, mmoja akachukua fungu lake la fedha akasema, wacha nimrudie yule mzee. Na nafikiri sasa hivi kama nilikutana naye Mombo, sasa hivi atakuwa Chalinze yule mzee. Lakini haidhuru. Nitafanyaje? Nitakwenda. Akaanza kukimbia. Akaanza kukimbia. Kama alitumia punda, haya. Aliwahi akafika. Kwenda, mzee wangu, nimekuja na fungu hapa. Swala tuko nje ya box, umepokea uponyaji unaleta fungu. Na uone kuwa Yesu anamaanisha, na ndio hapa sasa ninapomaliza kila mtu aliweke ile kichwani. Yesu hafanyi mchezo na mahesabu ya serikali ya ufalme wa Mungu.
Kama ingekuwa ni rahisi, angemwambia Yuda, pokea hiyo sadaka, alafu tuendelee na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia inasemaje? Alipofika kumshukuru kwa kutoa sadaka zake, unajua Yesu anaanza kuongelea wale wangapi? 9 waliobaki. Yaani anasema huyu mtu mmoja ameweza kufanya kitu kama hiki, ananishukuru namna hii. Wale 9 wangekuja wote ingekuwaje? Yesu mwenyewe anauliza, kwani wale wote hawakutakasika? Jibu ni kwamba walitakasika. Kwa nini anauliza? Interest yake iko wapi? Mbona hawajaja kutoa sadaka ya shukrani? Je, ni watu wangapi waliowahi kuponywa kwenye hii huduma ya NgurumoYaUpako? Waliowahi kufunguliwa, waliowahi kuonyeshwa njia ikafunguka mwanga, barabara ikatokea, mambo yenu yakanyoka. Baadaye ukiona mambo yanafunga, ujue ni kwa sababu umekaa kimya sana wewe. Yaani umetendewa mambo yote haya, umekaa miaka mpaka 10, 9 inapita 5. Unadhani huo uponyaji ni wa shangazi yako? Ni wa serikali nyingine, wa Mungu usiyemuona kwa macho. Sasa huyo usiyemuona lazima uogope, kwa sababu aliyemweka pale unamuona, kimbia kwake haraka. Asante sana, ndio tunamalizia hapo. Lakini hapo nakukumbusha tu napomalizia, kuna watu Yesu alipenda kuwaponya kwa sababu ya interest, maslahi ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hii ni sasa namalizia hapa, unisikilize. Kuna watu Yesu alipenda kuwaponya kwa sababu ya maslahi ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Na kuna watu Yesu hakutaka kuwaponya kabisa. Biblia inasema kuna sehemu alipita, aliwaangalia watu kutokana na kukosa imani naye hakutaka kufanya muujiza wowote, isipokuwa wachache sana waliokuwa na haja ya kuponya. Maana siku zote sio wote watakuwa ni wapumbavu. Kwa kifupi, sio siku zote wote watakuwa ni kama vile nyinyi sasa ni werevu. Katika wanawali 10 nyinyi mmekuwa upande wa wale walio werevu. Lakini kuna wale ambao hakuwaponya kabisa. Jiulize, kama alikuja kwa kama raha yake ilikuwa ni kuponya ponya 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 ponya, mimi na enjoy tu kuponya ponya ponya ponya. Kwa nini wale hakuwaponya? Biblia inasema hivi, kuna watu ambao walifika kwenye kijiji chao, hakufanya muujiza hata isipokuwa kwa watu wachache waliokuwa na haja ya kuponywa. Hao walimwamini, lakini walio wengi hawakumwamini. Hakufanya muujiza. Kwa ili ujue kwamba sio kwamba Yesu raha yake ni kutaka kuponya Ponya, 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 ponya. Hilo mmelielewa, nataka uende nalo. Kuna vipofu wawili walimfuata Yesu. Yesu anatembea na wao wanamfuata nyuma. Unakumbuka story hiyo? Yesu anakwenda na wao wanamfuata nyuma. Alafu ni vipofu, hata njia walisaidiwaje kuiona? Maana wanashindana na mtu anayeona. Yesu anakimbia na wao, Yesu anapunguza mwendo na wao, Yesu tuponye, tuponye Bwana. Yesu akikimbia, anakimbia, anakimbia. Biblia inasema mpaka wakafika nyumbani kwa Yesu. Yesu alipoketi akawaambia hivi, yaani anaona hao watu mbona ni wasumbufu. Mi tangu tumetoka, yani tangu Loliondo wananifuata mpaka hapa. Jamani, hao watu mbona wananifuata hivi? Halafu hawana hela hata senti 5 ya kunipa. Sasa mnatakaje? Nyinyi mmenifuata. Mnataka niwafanyie nini? Tunataka kuona. Tuponye Bwana. Tunasikia umeponya wengi. Sisi hatuoni, ni maskini. Tuponye. Mzee bwana mkubwa, tuponye. Na walimuita bwana mkubwa katika hiyo story yao. Akaangalia hii biashara hailipi. Lakini anyway, hawa jamaa wamenifuata tangu Loliondo. Ai! Wacha wao wamelipia hiyo. Wacha hiyo kukimbia hiyo. Hiyo barabara yote iwe ndio malipo. Akasema haya muone bwana, wazee muone bwana. Wakasema tunaona bwana mkubwa, tukukumbate. Bwana acheni utani, nendeni nyumbani mkaoge. Tuache utani. Nendeni nyumbani sasa. Nendeni mkafanye majukumu, mlete hela kwenye ufalme, muingize kwenye hazina. Sasa mnaona, mlikuwa vipofu, sasa mnaona. Ulikuwa umefungwa, sasa umefunguliwa. Ingiza fedha kwenye hazina. Ndio maana nakutamkia uchumi wako. Simama. Uchumi wako ufufuke. Uchumi wako uinuke. Pale palipokuwa panaanguka, kuanzia dakika hii na papulizia pumzi ya uhai, pachanue, pachipuke, pafufuke, paanze kuchanua upya kabisa. Kila kitu kinachoingiza kwako uchumi kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai. Pokea uhai, pokea uhai katika kazi zako, pokea uhai katika shughuli zako, pokea uhai katika masomo, kila kitu kipo, pokea uhai. Sema napokea uhai wa kuchipushwa upya kuanzia leo kwenye maeneo yote ya kiuchumi. Kuanzia sasa kudidimia hakuko tena. Nakataa kwa neno la nabii, nafuta. Yes.